Karibu kwa kipindi Kodoa Macho Remote Kalia.
Welcome to yet another exciting, beautiful Thursday that the Lord has made. And this is your favorite, I'm telling you, favorite show ever to be on your TV. This is JJR, ukipenda Jeff Koinange Live. And today's guest is none other than the one guy who went undercover, the one guy who has been seriously vocal on every issue. I'm telling you, this guy is the guy. He is my man. Not my man, but my man. T.G. Gatoka. Karibu Baba.
My good friend, where have you been?
Where have you been?
Now the question is, where have you been?
Where have you been? I've been here.
Me, I'm back. I guess what I'm coming to do.
You're back with a bang?
No, not with the bang.
Oh.
Guess what I'm coming to do to them?
Oh.
I'm going to shake them. Wiggle, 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 wiggle.
We are.
Tell them what they're going to do with their big wiggle, wiggle, wiggle.
We go, we go, we go.
Tony Gachoka, ndani ya nyumba.
Tony, you're the guy.
Let me tell you, Jeff.
Yes.
I'm here to talk about something.
Uh-huh.
I'm not here to waste time because I have a lot of things to work.
Yes. Uh-huh.
You know, I'm never free.
Yes.
So I'm here to talk about Kenya. Let me tell you, Kenya, we have a problem.
Uh-huh.
From us, from you, from everybody.
Yes.
From our politicians, from our entertainers, and from everybody.
Uh-huh.
We have a problem, Jeff.
We have a problem.
We have a problem. A very big problem.
So you better tell us what do you think should be the solution?
Let's start with politics.
Uh-huh.
Kenya, we have a lot of politics. Our politicians, they have a problem. And if we don't talk about this right now, if we don't talk about this next week, something's going to happen.
Problem.
Kenya is going down.
Next year.
We are going down with Kenya. And in the next 10 years, we are going to have a problem. And we are going to have a problem because there's a problem.
But,
Because all of us, we are involved in this problem.
oh,
And if we don't talk about this one, our children, our children, our grandchildren, we are going to have a problem. Am I talking to somebody right here?
yeah,
Am I talking to somebody?
okay, you're a bit fast, Tony. A little bit fast.
I'm telling you.
But let's talk about this.
Yes.
Mandera.
Yes. Ask yourself, 100 people were killed. After 3 days, 100 people, they rose up from the dead. The only dead people we saw rising up is from the Bible.
Uh-huh.
Kutoka 1990, 1900 BC.
Uh-huh. BC.
So how do you tell me that we killed then 100 people, then all of a sudden 100 people comes up?
No, you tell us.
Has never ever happened.
You tell us.
Ask yourself questions. Jeff, ask yourself question. I'm telling you, the Kenyan politicians and the politics in Kenya, it's messed up.
Uh-huh.
Why is it that Uhuru Kenyatta is the one who takes selfies?
Uh-huh.
Why not Ruto? Ask yourself a question.
Uh-huh.
Why not Ruto? Why is it that Raila akijikuna macho, he has to kujikuna the right eye?
Kuna macho moja. Uh-huh.
Why not the left eye?
Uh-huh.
I'm telling you a problem. Ask yourself, where did Kalembe Ndile go? Where did Kalembe Ndile go?
Uh-huh.
Ask yourself that question.
Ababu Namwamba.
Ababu Namwamba, where did he go? Where is he? Where is he right now? Where is he?
In Parliament.
In Parliament? Are you sure?
Uh-huh. Yes.
Do you have the facts?
Uh-huh.
Are you ready for the facts?
I have a... Uh-huh.
Can you show it on the national television?
Yes, you can. I know what's up.
I'm telling you, this thing is on fire.
Uh-huh.
Let me tell you something. Eh?
Uh-huh.
Ask yourself a question.
Uh-huh.
Why is it that Charity Ngilu akikuja kwa government, she has to be given either health or the land, or the land ministry?
Uh-huh. Uh-huh.
Why not the financial part?
Charity Ngilu.
Yeah, Charity Ngilu. Mbona akikuja lazima apatiwe kazi ya financial or no, kazi ya health ama kazi ya land?
Hey, uh-huh.
Yes, talk to me, brother.
Ole Ndengu.
Ole Ndengu. You know, but they went there and fired Ole Ndengu.
Ole. Uh-huh.
Do you know what you did?
No.
Do you know what you did?
No, no, you tell us.
Do you know? You just fired a joker.
Tell us. Uh-huh.
You just fired a joker.
Uh-huh.
Yes, a very good comedian. Unajua Churchill angemtoa wapi huyo?
Uh-huh.
That's a very good joker. If I was him, ningeingia Germany right now and start joking with people in Germany because it's going to happen. Because if it doesn't happen, people are going to make it happen. Because if it doesn't happen, people are going to laugh. If people don't laugh, people are going to cry.
Oh my God.
I'm telling you. Wacha nikule kitu.
Have a drink. Tony.
Na hii ni kali, kwani umeniwekea sumu?
No, you.
Akwambia B ungeweka soda kidogo hapo bana. Anyway, let's go.
So you tell us. Have a fan.
Oh my.
Oh my.
Oh my.
This.
Who is the guy?
I'm the guy.
You are the guy? Let me tell you something.
I'm the guy.
I'm taking over the show because it's smoky. I'm telling you, you can't make this stuff up.
You can't make this stuff up.
Sit back and relax because I'm here. Tony is here.
Tony's here.
Anto here.
Tony's here.
Not Anthony Ndiema.
Uh-huh.
Not Anthony B.
Uh-huh.
Blow, blow, blow.
Uh-huh.
It's me right here, killing it.
You tell it. Oh my.
I'm telling you. Let me ask you a question.
Tell us.
The bull, what is his name? The bull.
Bonnie. Bonnie.
Boni Khalwale.
Uh-huh.
Mbona nywele? Ask yourself that question. Why does it not go to the kinyozi? Because the politicians, there's something wrong with Kenyan politics. But no one wants to talk about it.
Uh-huh.
No one wants to mention it. No one wants to talk about it.
I have a drink. Have a drink. Have a drink.
Listen, listen.
Uh-huh.
Before you tell me to come drink.
I have a drink, Baba.
Listen, this is mine and you're not going to.
Tony Bob. This.
Listen, wait a minute.
Uh-huh. Yes.
There's so many things that are happening right now in Kenya. So many things, but no one wants to talk about them.
The tweets are trickling in thick and fast. Have a drink, Baba. The tweets are trickling in thick and fast.
Let me tell you, I'm telling you, I'm taking over this thing. The tweets are trickling, trickling,
Trickling.
Trickling.
Tell me, my brother.
Sema matamshi.
Matamishi.
Let me say something. Things are happening. People are talking in Twitter. Well, for person like at Mura Murage, he's saying that very well. That Tony Gachoka, you're talking about the right thing. You're talking about things that are happening. Let me tell you, forget about the tweet. Let's talk about something else.
You just stole my phone.
You always throw your phone, but it's like it's not expensive.
Yeah. It is.
Talk about copying you. I'm that guy.
You're that guy.
I just
I'm telling you that the stool is smoking.
No.
On fire. I'm telling you, this place is smoking. I'm telling you, this is the best show ever to be on your TV. It's me, Jeff Koinange, and we're out.
Yeah. Whoa, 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 whoa.
Ingoma ni kali.
Mimi nakwambia hiyo ngoma si ilikuwa ni true.
Hayo ilikuwa true.
Hiyo ngoma mimi nakwambia ilikuwa iko bia ka.
Ilikuwa imelata.
Ah.
Kukua tu.
Si mimi nakwambia we
Wewe suroroe. Wewe roroa kama unaroroa. Ni nini unaanza kuleta nini jo?
mimi nakwambia hiyo ngoma ilikuwa iko bia. Unaona?
Wacha
Nini?
nikushow. Hiyo ngoma ilikuwa chiwawa.
Wewe utasema nini paka ndio hiyo sikia ndio hiyo hata hiyo ringtone.
Acha kuleta hizo mzae.
Hii ni namba gani tena?
Gani hizo wewe?
Hebu ngoja. Unasikia ngoma yenyewe? Acha tu. Hello?
Jo. Wewe ni watu.
Hello? Eti Mato?
Nini?
Ah, hizi bana Mato, hii ni line yangu. Wrong number eh? Eti wrong number, sawa basi. Ai, huyu ni buda.
Oye, unacheki nilikuwa nakushow hivyo.
Huyu ni dem fulani jo ananivutia na sauti smart jo fathe.
Ayo, hizo unasikia ni golden opportunity.
Mpigie.
Nini?
Nivutie.
Dai, buda.
Unanivutie?
Tena.
Sawa, si ungoje basi.
Hii ni golden opportunity buda. Usijitupe.
Fanye
Umbu ama?
ujue.
Oh.
Usijitupe buda.
Sawa, simgoje basi.
Hii ni golden opportunity.
Sawa. Simgoje, si ndio hiyo bana. Hebu isikie kama inaita.
Mchapie, mchapie. Inaita. Nini?
Inaita.
Hata kushukishia.
Ah, halo, ni aje?
Tulia, tulia.
Ni aje? Uko poa eh? Ulikuwa umenipigia hapo hivi nyuma kidogo. Ulikuwa umenipigia hapo hivi nyuma kidogo ukaniambia ulikuwa unataka Mato, umempata? Haujampata? Na hiyo sauti yako ni poa. Hiyo sauti yako ni eti? Seriously, eti hauna chali? Ah. Seriously, ni hiyo sauti yako poa hivyo? So tao si ndio? Saa nane hivi, si ndio? Saa 8. Sawa basi A pleasure, Joe. A pleasure. Sawa.
Hello.
Mbona huchukui simu?
Baby, niko hapa tu.
Sasa babe, mimi nimekungojea hapa hivi hizo saa zote bana.
Aki hata mimi pia nikungoja. Please, please come.
Uko kwa gari ama?
Niko chini, niko chini. Nisashuka.
Inua mkono juu hivi nikuone. Inua mkono, salimia hewa. Ah, nimekuona, nimekuona. Sawa, nakuja hapo dakika moja. Ambe Benson.
Hai, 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 hai. Unanipita?
Kwani ilikuwa nikusalimie?
Wewe, wacha kujifanya Johnny. Si wewe ndio Johnny, wewe rudi hapa. Si wewe ndio Johnny?
Umepotea?
John, si wewe ndio John?
Na kwambia mimi ni John.
Hiyo matime yote nilikuwa nakungoja we hapa, alafu sasa unataka kujifanya.
Unaenda John Saga?
Wewe John Saga gani? John Saga gani? Wacha kujifanya.
Wachana na mimi.
Wewe ndio nilikuwa nakungoja.
Wewe ni mgonjwa akili.
Sio ugonjwa, niko salama.
Basi wachana na mimi. Wewe ukiniangalia mimi na Johnny.
Wewe nikukol. Nikukol.
Ukiniangalia mimi na Johnny.
Wewe nikukol. Ndio confirm.
Si uko wewe ukiniangalia sura, hebu sexual sura, ukiangalia na Johnny.
Eh? Wewe, wewe. Wacha kujifanya wewe. Wacha kujifanya.
Wewe look for Johnny wako wewe.
Hapana, hapana, hapana.
Si upige, unampigia, mpigie.
Na basi nakupiga.
Eti Johnny, Johnny, Johnny.
We wacha.
Ukinicheki mimi nakaa Johnny.
Hapana. Wewe, wacha.
Eh?
Ngoja.
Ukiniangalia mimi nakaa Johnny.
We ngoja.
Eti ngoja. Wewe enda mali unaenda taratibu.
Tumeondoka kidogo, kimbia show alafu rudi. Karibu kwa kipindi.
Biashara ni biashara, ukinyona hawe niĩ ndingĩhara, ukinyona hawe niĩ ndingĩhara, ukinyona hawe niĩ ndingĩhara.
Alo. Njoroge. Njoroge. Nilipata injini ya pikipiki. Ndio, nilikuambia mambo yote ukiingia hapa unapata, ndio.
Una kejeli sana. Hivi mimi naweza kupigia simu nakataa kupokea simu langu kisha unapokea simu za watu wengine wewe?
Ngoja Njoroge. Ngoja nakupigia. Ngoja, ngoja, ngoja.
Bana, mazoea yako sihataki mjomba.
Ngoja kidogo. Najua uko, ngoja Njoroge, nakupigia. Nakupigia. Ndugu.
Umenikasirisha sana fundi. Nakupigia simu upokee simu yangu kisha wapokea simu ya watu wengine. Madharau gani mbona?
Ngoja nikwambie Mushaga. Abdalla, ngoja nikwambie kitu moja.
Sitaki kuniuliza nini wewe?
Najua, unajua nilikuambia spare, ni spare ya TV, nilikuambia nilitumana Germany. Usiki, si ndio? Sasa ulikuwa unataka nigeuke spare?
Leo nataka TV langu, kama sivyo nipe miela zangu bana.
Miela zako kitu gani unaniambia? Kwani wewe ndio wa kwanza kuleta TV hapa?
Nipe basi, nipe television langu basi.
Sasa unataka televisheni. Shika television, kwani unafikiria nilikuwa ngoja, kwani unafikiria ngoja kidogo.
Hawezi nidhulumu. Hawezi nidhulumu wewe.
Kwani unafikiria TV yako niliuza? Si ndio hii?
Nipe television yangu ikiwa jinsi vile ilivyo.
Chukua kwenda nayo. Shika kwenda nayo.
TV langu haijakuwa hivi.
Kwenda nayo.
Leo TV yangu naweza jiangalia ndani hivi, naweza toa kichwa langu hivi. TV langu lilikuwa nyama na nyama leo yani iko na mfupa chungu nzima hivi.
Kwani hii ni nyama?
Utajiji wewe.
Ati nitajuji?
Nenda kwa polisi sasa utajua kwamba sisi tuishi hapa mtaani, sisi vijana wa mtaani wewe.
Kwani unanitisha?
Kazi dhuluma hii.
Dhuluma nini? Kwani unanitisha?
Nenda kwa polisi.
Ati naenda kwa polisi?
Nenda.
Unajaribu kuniambia maneno ya polisi? Kwenda kabisa, tunajuana mpaka na DC.
Haya dhuluma.
Hata redio yake nilikula namna hiyo, kwenda huko. Sisi hatutisho na vitisho dogo dogo. Afadhali kuja hata na KDF. Kwenda huko.
Boss bana, wewe ni aje? Hii simu yangu bana uliharibu. Hata iongei.
Ati haiongei.
Hii simu iongei mtu wangu.
Imeshakuwa na problem nyingine tena.
Haina shida ingine, ile ile tu ya last week.
Nataka nitengeneze. Ushaiweka kwa mfuko?
Si kwani mtu uweka phone yako wapi?
Ulishaiweka kwa mfuko?
Kwani uweka phone yako juu ya kichwa?
Sasa si unaona?
Si phone uko kwa mfuko?
Si unaona sasa?
Ah, we boss wewe. Mimi nataka
Hiyo problem uliweka simu kwa mfuko ikaleta ugonjwa mwingine.
Hiyo ni ufala. Kwani mtu weka phone wapi?
Hebu shikilia.
Uweka phone kwa walenje.
Ngoja, shikilia.
Ah, amse usinichoche by the way, hiyo.
Mimi najua problem yake iko wapi. Sikia namna hiyo. Ngoja, tulisema ni problem ya kusikia, unisikii? Yaani wewe unisikii.
Mimi sikusikii.
Na mimi nakusikia.
Usinigonge hivyo mtu wangu, unajua?
Ah, shikilia, najua problem yake iko wapi.
Phone yangu.
Na si unaona nini tena? Kusikia nisikike.
Sani.
Ah, chukua sasa. Chukua. Halo? Halo? Haunisikii?
Sikusikii.
Ngoja kidogo. Ngoja alete masikio. Si nilikuambia? Nilikuambia. Nimekuambiaje? Shida sio simu. Nilikuambia shida sio simu. Unaona? Shida ni masikio yako. Masikio yako imejaa kutu, iko karibu kublock. Tafadhali enda osha masikio na ulete consultant fee hapa sio clinic.
Boss, uko serious boss?
Shida sio simu.
Ah, sasa ufala.
Unakuja kuniletea shida hapa si ati niwachane nayo.
Kana sita.
Saa kwenda huko kabisa. Shida ni masikio. Hapa sio clinic. Kwenda kabisa. Watu wengine sijui wanafikiriaga namna gani. Wanafikiria sisi mafundi ni wafara tu. Anakuja problem ya masikio.
Vundi. Vundi.
Ah, ndio.
Habari kandi.
Sasa habari yako?
Mzuri sana. Ulu luzaa lwangu.
Ndio. Sawa.
Yezi.
Iko na problem.
Icha iko na vitu ta. Hebu angalia.
Wewe najua unanitafutaka tu ukiwa na shida. Kashida unanitafutaka na.
Tunajua najua mwanaume ni komu.
Hebu lete. Umesema kako na problem eh?
Yes.
Kako na kashida. Lakini ulikafungua kitabu eh?
Kufungua kamekaa.
Wacha niangalie kitu ya kuifungua.
Yeah.
Sasa nimejua shida yake iko wapi.
Yes. Ay.
Unaona hii saa yako?
Yes.
Tukianzia hapa, wacha nisonge karibu bwana. Unaona hii saa yako?
Yes.
Ukiangalia hii sehemu hii, hii ni carburetor.
Ngoja.
Hii carburetor hii saa, hii ndio ina control hii engine.
Hii carburetor. Yeah.
Hii engine alafu hapa unaona problem yake sio engine.
Engine iko wapi? Ni nini khandi?
Problem yake ni hazard. Hazard. Alafu engine ndio inafanya betri ikose nguvu.
Ah.
Sasa sitakucharge pesa mingi. Replacement ya engine na carburetor hiyo inaendaga mara mbili, lakini wewe sitakucharge. Na kucharge labor peke yake.
Mimi ni mtu wako. Lip.
Labor ya hii saa, unajua ni saa ya Japan.
Yes.
Sio kama ya China. Leba ya hii saa itachukua shilingi 8,600 peke yake. 8,600. Sitakuchaje material nakupatia atakudilishia. Kwanza hii betri yake ni gumu kupatikana.
Ay. Ai boss.
Ndio.
Ini radio.
Sasa hii hapana, sio redio.
Eh.
Hii ndio betri yake.
Ya
Na wakati nimeweka betri kwa hii saa, nikiweka betri kwa hii saa itafanya 4 years.
ya Luza. Yeah. Waja.
Guarantee ni hiyo, guarantee.
Karandi.
Guarantee ni 4 years.
Eh.
Wacha nikufungie.
Aki unaongea haraka.
Wacha nikufungie.
Eh.
Ndio. Sasa umesikia kitu nimekuambia?
Yes.
Hii baada ya miaka 4 ndio ukuje tuangalie sasa tufanyie service.
Sijimiaga. Yes.
Sasa ina charge, funga, funga sasa.
Ah, nifunge kandi. Eh.
Ndio. Mimi nakwambia.
Eh. Sasa niko na swali.
Sasa hiyo unabeba namna hiyo.
Hii ni betri.
Hiyo usitoe, ukiwacha hii betri nyumbani, hiyo saa itafanya.
Eh. Eh. Sasa.
Labda sema useme unaacha saa na betri.
Eh. Nalala naye.
Unalala nayo.
Natembea naye.
Ndio.
Inaweza tuma salamu.
Hii sio redio, ni betri.
Eh. Eh. Sawa.
Na utapitia ukileta pesa.
Hii ni ando.
Hiyo yote, hiyo ni yote nimekupatia bonus.
Eh, sawa. Si pesa?
Ndio.
Pesa natuma nani?
Una mtume.
Nani? Si unajua nani?
Mtoto wako ule mdogo. Ule tumbo kubwa.
Utangoja nani Utangoja nani sana?
Haya. Lakini hapa kuna viatu na watu.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is a female version of
Hey girlfriend, mambo ni aje? Eh, leta uhondo, niambie mshene. Nani amenimada? Ati what is ghafla? Oh, yeah. Are you serious? Are you for real? Oh, wait. Wamenidis. Now this way it gets sweet. Wamenidis, si ndio? Nani ameandika hiyo article? Article what? Kabuga, naenda kumtafuta huko. Ati wameandika nini? Ati the guy, Tycoon. Ah, oh my God, Nigeria. Ati ametoka Nigeria. I wish wamejua nini wamejiweka ndani yao. Watajua mimi. Wacha hivyo naenda huko. Eh? Nenda huko mimi ndo nitawa murder. Wacha watajua mimi nani. Nenda huko sahi. Oh my God, hadi nasikia na washawashwa na washawashwa. Watajua mimi nani.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is a female version of
Ako wapi Kabuga? Ako wapi Kabuga?
Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be
Wewe, unanikondolea tu macho hapa. Ako wapi Kabuga?
Wow.
Get a seat, get a life. Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi ni writer.
Writer. Kama wewe ni writer, nani anapika chai huku? Anyway, that's a joke. Go on with your job. Sawa? Manywele unyoe.
Shaniqua, how are you? I hope you're fine. I hope you're Hey, you don't just walk in here like that, Shaniqua.
Wewe, unaamkia nani? Unaamkia nani? Eh?
Huwezi ingia tu hapa. You cannot just walk in here like that. Unafaa uingie na heshima. This is a newsroom bana.
Oh, it's a newsroom, eh?
This is not your kitchen.
Okay, let me go back.
So you just
Niingie na heshima, sawa?
ingia na heshima bana. This is a room.
Kaa chini uone. Check me, check this space. Ako wapi Kabuga? Eh, ndo mimi sasa. Heshima, nimeingia ni choo yangu, sawa? Eh, uko na shida na mimi?
Wow.
Eh? Eh?
What's up? What's up? Ni nini?
Let me tell you, sit down, sit down. Leo ndo utajua mimi ni nani wewe.
So, what's the problem?
Eh. Let me tell you something. You people, you went ahead and wrote my story, si ndio? Mulienda mkaandika story yangu, sijui mkaandika nini, ati oh, Shaniqua is dating a billionaire from sijui Nigeria, sijui what, sijui what. Mistake number one, the guy is not from Nigeria. The guy is from Congo. Mistake number two, the guy is not a man. He is a baboon, ni nugu. Now, mistake number three, the guy is not a millionaire, he's a trillionaire. Sawa? Yes. Kwa hivyo hizo ni vitu mnafaa kuedit hapa. Na before you publish kitu, mnaambia mtu, sawa?
But nilikupigia bana, hukuchukua simu bana.
Mnapigia mtu.
Si I called you.
Wewe wacha nikwambie kitu moja wewe.
Hukuchukua.
Wacha nikwambie kitu moja.
Hukuchukua simu.
Mimi hata siwezi kumurder. Hapana, wewe nitakuchinja kama mbuzi ya Christmas.
Hi, hey, Matu.
Unasikia? Your Christmas will come early this time.
Si tulikupigia simu bana.
Unasikia?
We called you.
Mlipigia nani?
Wewe ndio ulitupigia, hukuchukua.
Do you even have my number? Do you even have my number?
I have your number bana. We have everyone's contacts hapa. Hizi namba za kila msee hapa.
Alafu, listen, another mistake. You people mulienda mkachukua ile picha yake mbaya. Do you know ye ni msupuku kuliko wewe? Dude, you're so ugly. God.
But you're dating him.
You're so ugly.
It's true, unamdate.
Listen, wewe hata babako akakudrop tao, anashikwa na kanjo juu ya kumwaga takataka tao. Trust me. Yani by the way, hata sijawahi jua, yani moshene alipanga watu. Wewe ukitoka kwa nyumba unaambia watoto wako na bibi yako nimeenda kazi, kukaa hapa kusheneneka kuhusu watu, si ndio?
But it's true. You're dating that guy. What is wrong?
It's true what? Unajua mimi nime go through nini ndo nifike mahali nimefika. Ndo niamue kuchukua kimtu kama kio kinugu. Unajua hujui I've been dumped. Mimi nakaa takataka. Na dump wangu tu. Nani huyo ni nani huyu mkubwa?
Major.
Meja alinichukua. Tukaingia naye kwa basi. Sema kukalia vitu za watu wanne.
Ah.
Mimi nikashikiliwa hapo kando na kaka weapon. All of a sudden akanidrop Thika Road.
Wow.
Bila kiatu moja ka polisi. So you know nothing about dating. Ndo niamue kwenda kuchukua kikitu kama hikyo. Nimejionea. Hiki ni kitu mlikuwa mmesema ati ni kiangu haki.
But you're dating him.
Yes, I'm dating him. Kwani you have a problem with that? You're so broke.
I don't have a...
I don't date broke guys. Excuse me, I'm a socialite man. Like for real, like for shizo.
Sawa basi. Ati untafuta, but if you're dating him, you're dating him. Next time tukikupigia, pick your phone call.
Oh, hizi ndo vitu sasa.
Pick your phone call next time.
Hizi ndo vitu mushene wanaume mabinti nyinyi. Kukalisha mwili tu hapa kazini kuandika kuhusu watu. Sasa leo unaandika kuhusu nani? Acha nione. Oh, you're writing about my girl Mwende, si ndio? Ushaanza kuhusu Mwende, si ndio? Wacha nikwambie tutakukuta mimi na Mwende, hujaiona Mkamba amekasirika wewe. Haki angaiwe. Wacha jaribu kumwandikia hapo.
Matu, unaweza ita security hapo kidogo, please.
Wacha nikwambie, there's no need. Security wote nimefungilia kwa chuma hapo nje. Hawawezi fika hapa. Ufute hiyo kitu.
Sawa, sawa.
Na naenda. Wacha nikwambie, hebu nivalishe hiyo kiatu.
Eh.
Nivalishe kiatu.
Wewe Matu, hapo pale show mtu kiatu aende.
Wewe nivalishe kiatu ama nikugonge ala? Nini wewe?
That's stupid. This is an office bana. Nini wewe? Ah.
So what? So who cares? Valisha. Na ushike hiyo mguu vizuri na ujue inanuka. Just in case usianze kuniambia ati nikutafutie nini. Unajishika nini mapua? It's like this is the first foot umesikia kinuka.
Enda tu.
Okay, ademi inanukanga vibaya, but anyway, who cares? Nipatie bag yangu niende.
Eh.
Iko hapo nyuma yako.
Bana, Shaniqua, please.
Don't please me. Give me my bag.
Sawa basi.
Nisikie tena umeandika kitu ingine. Nisikie tu.
Enda tu kwa amani.
Nisikie tu. Nitakumurder. Nisikie. Cheza na mimi utakula Azonto ama Zoro ama kule Wiper.
Tukipigia simu basi ushike simu basi unipigia, sawa?
I was here. It's a wrap. Kama uko na shida na mimi useme. Yo, chilling.